Zunguka hapa na pale, lakini hajaweza kupata dawa ya mapenzi.
Eh.
Sijui kama msikilizaji hapo hapo nje unanisikia, uko nayo ama uko na tiba ukaweza kumletea mwanadada wetu, mrembo wetu hapa ndani ya studio. Karibu sana msikilizaji katika awamu yetu ya pili, ambapo leo, siku ya leo, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa na mgeni na ambapo tutakuwa tunachambua masuala mawili matatu kuhusiana na swala zima la dhulma za kijinsia, na kama nilivyokuahidi tu msikilizaji huko nataka unahitaji tu kuweze kuniambia unategea kipindi ukiwa wapi, na kwa hivi sasa tunavyozungumza tayari tuko live pale Facebook yetu kama DAYO Radio, na pia vile usisahau unaweza kumtembelea kama
Mm. Naam. Katika mtandao wangu wa kijamii pale Facebook nipate @CookieMay.
Yaani Cookie May.
Cookie May.
Nilikwambia kwamba nikisikia hiyo hilo jina la Cookie May ni makulakula, yani I feel yani kama tunaanza kushikwa na njaa, kuna kale ka feeling ka chakula ambako mimi huwa nakapata.
Ah. Makulakula. Ah. Jamani.
Ama msikilizaji,
Na ndugu zetu walio katika saumu itakuwaje?
wenye samu wako kwenye samu tu, na wajua kama pengine unafunga, inatakikana ukaweze kutulia na masuala ya vyakula ukaweze kuviacha.
Ah. Mm.
Msikilizaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili, 07024487.
Ah.
Msikilizaji, bila shaka ndo nambari zetu hapa studio. Hakikisha kwamba unatuma tu ujumbe wako ama SMS yako, na kama pengine nilivyokuahidi ama nilivyokuambia, kama pengine wewe ni mpenzi wa Facebook ama ni mpenzi wa mitandao, maana yake wanasema kwamba siku hizi mambo ni digital, yani tuko katika digital world.
Mhm. Digital world. Mhm.
Yani hata yule nyanya pale nje anaweza mwambia hebu niekee DAYO Radio.
Siku hizi ako na touch screen.
Na si ndivyo mambo si yamegeuka.
Mambo yamebadilika.
Mpaka yale mambo ya kwamba guess sijui badilisha volume, maana unasikia mambo ya shh, vitu kama hivyo hatuna tena.
Mm.
Sisi kama DAYO Radio tunasema kwamba tuko sawa na sisi kama DAYO Radio sema kwamba reaching and empowering masses.
Umepoteza signal. Eh. Tuko standby.
Yani lazima ujumbe ukaweze kufika sehemu zote.
Kweli kabisa. Kwa hivyo msikilizaji, ndio mwanzo tumetua katika our today's conversation on gender based violence. Lakini bila kupoteza wakati, wacha nimlete mgeni wetu kwenu apate kujitambulisha, kisha atakuwa anatuambia anajishughulisha na nini katika Kenya yetu hii ya leo. Karibu sana.
Wanasema kwamba siku zote usiwahi kuandika ama usiwahi kujaribu kuandika kutumia mate wakati kalamu ingalipo.
Mm.
Msikilizaji, naona naye pia ni msichana mrembo ambaye pia ameweza kuingia na mbwembe zake maridadi kabisa.
Mm.
Naye pia hayo masuala ya tabasamu, lakini siri ni nini? Maanake atakaingia hapa ndani ya studio yeye ana smile tu, ai mrembo,
Eh.
Naam.
sijui niseme shikamoo, sijui niseme mambo vipi, sijui niseme hi.
Eh.
Yoyote tu, yoyote, yoyote tu.
Ha? Yeyote tu, yeyote iko vizuri.
Mm.
Aha. Mimi kwanza asante sana Thabita na Harrison, asante sana DAYO Radio.
Aha. Aha.
Karibu.
Majina yangu kamili naitwa Elizabeth Kasichana Marco.
Aha. Aha.
Mhm.
Nafanya kazi na Elimu Care. Elimu Care is a community-based organization
Wa. Aha.
Mhm.
that champions for educational development
Mhm.
Mhm.
and addresses community issues.
Mhm.
Mhm.
Issue yoyote tu ambayo inafanyika kwa community, be it GBV, SRHR, livelihood, leadership, mentorship,
Mhm.
Aha.
Mhm.
hizo zote.
Aha.
Na mlengwa sana sana
Aha.
Mhm.
katika shirika letu la Elimu Care
Aha.
Mhm.
anakuwa ni mtoto wa kike
Aha.
Mm.
ama na young mother.
Aha.
Yeah.
Tabitha, hivi kuna kitu gani ambacho umeweza kusoma kuhusiana na huyu mgeni wetu?
Eh.
Maanake nilivyosikia ama nilivyomwona na nilivyokusikia hivi, kuna kitu unique ambacho nimeweza kukipata kutoka kwake.
Ah, naam.
Hivi ni kitu gani ambacho umeweza kukisoma hata kabla tuanze haya mazungumzo yetu?
Mm.
Kuna kile kitu kizuri ambacho nimeweza kukipata na ni kitu ambacho hakipatikani sana kwa wasichana wengi, lakini tumeweza kuki-identify kutoka kwa mgeni wetu siku hivi.
Ah. Naam.
Ni kitu gani ambacho umekipata?
Mimi nimeona kuna utaratibu na ule ana take time katika kujiexplain.
Aha. Aha.
Unajua hana haraka, ametulia.
Aha.
Ni kama kweli amefurahishwa na makaribisho yetu ndani ya DAYO Radio.
Kabisa, kabisa.
Naam. Kwa hivyo hilo ndo jambo nime notice kwamba she's taking her time. She's relaxed.
Kile kitu ambacho mimi nimeweza kukisoma kutoka kwake,
Naam.
Mm.
it's all about the voice, vile ana articulate.
The voice. Mm-hmm.
Okay.
Anasema kwamba mimi kwa majina naitwa umesema?
Naitwa Elizabeth, Elizabeth Kasichana Marco, majina mazuri niliyopewa na wazazi wangu.
Elizabeth Kasichana. Kasichana ni yule yule ama ni Kasichana kutoka the other side? Maana tunavyojua kwamba palipo na Kasichana hapakosekani Kalume. Ne, ni ile ile ama
Huyo kama ulivyoniona niko mimi, me myself and I. Kwa hiyo huyo Kalume labda awe wewe.
As in, Kasichana ni yule ni yule wa huku huku, Kasichana wa Coast. Sitaki kutaja the hiyo specific.
Na, mimi natoka Kaloleni Giriama.
Yes, ndo hapo hapo sasa. Kwa hivyo ni wakwehu.
Ehe. Mimi hata ukitaka hii mada ifuna dimakuigombake nyumbani kabisa.
We, haya.
Ataniambeze hapo Tabitha unaenda wapi?
Utaniambia sasa nachosema.
Karibu sana Kasichana katika studio zetu, na kama ulivyosikia mada yetu ya leo, tunahitaji tu kuelimisha yule msikilizaji pale nje kuhusiana na swala zima la dhulma za kijinsia.
Asante. Asante.
Unajua we normally talk about these topics.
All right.
This is a very silent pandemic topics, and it's obvious that students go through gender based violence at home and they experience it with people who actually live with them, their family members. They go through sexual harassment, and it is so sad that they cannot share these heinous acts ama report them. Kwa hivyo siku ya leo we want to include everything, like tupate kutambua what are the causes, what is this gender based, how do you understand, how can we solve this issue? So to begin with, najua msikilizaji na mimi tungetaka kujua what is your understanding about gender based violence and what are the causes?
Shukran Tabitha. Nafikiri ukandamizaji wa gender based violence ni ukandamizaji wa kijinsia. Sawa sawa. Mahali popote ambapo mtu ana feel infringed. Mahali tukiwa nyumbani, now that we're talking about our participants or rather beneficiaries being the students. Mahali popote ambapo utahisi kwamba hapana, hapa nasikia mtu ameni infringe, this is a harmful act on me as a perpetrated on me, then hiyo tayari inakuwa ni gender based violence. Na inaweza kukuwa caused na vitu vingi. Inaweza kuwa caused na vitu vingi sana. Sana sana kutoka kwa community ambayo mimi natoka community ya Kadzandani. Na the cases we have had to deal with as an organization on our own or under GBV, sana sana ni za poverty. Kama wazazi wanakuwa na kipato cha chini ama wanakosa kipato kabisa, unajua, na ekonomi ya Kenya vile iko sahizi, tunahitaji pesa kujimudu.
Naam.
Sasa utapata mda, hata mimi kama youth nikikosa pesa anger issue, nakuwa na anger issues, sababu there are things I would want to buy for myself ambapo nashindwa kwa sababu sina pesa. Sembuse mzazi ambaye lazima a provide for a family of tuseme around four. Unakuta anampiga nini mwanamke wake, anachanganya na watoto hapo, unaona Kuna hiyo financial constraints imemfinya kabisa kwa kweli.
Frustration.
Another issue ambayo inaweza kuwa hapo ni tuseme state ya polygamous. Unajua sisi wanawake wa sasa tuko inquisitive. Na hii nitakwambia kwa sababu ni research nimeifanya mimi mwenyewe, nikitofautisha na wazazi wangu na wazazi wa wenzi wangu, sababu patience ni virtue walikuwa wana practice sana wazazi wetu, hususan wa kike walikuwa wanavumilia sana, lakini wazazi wa siku hizi hatutaki, mi hautanipiga. Tumekuwa empowered to those extents, in a good way, not in a bad way. Sasa tumesha kuwa katika mahusiano ambayo mwanamume anatupiga sana, tunaamua tunatoka. Tukitoka kule tunagundua kwamba pia maisha yamekuwa mazito sana, tunapiga watoto wetu ama tunaamua tunaregesha watoto kule kwa baba zao. Mtoto anakuwa vulnerable kule, anakuwa parent ambaye si wake anamraise atakavyojisikia, unapata. Sasa kuna mwanafunzi anakuwa tumemweka, anapata changamoto nyingi sana kule katika jamii, ambapo mwanafunzi huyo huyo hatuwezi mtarajia au kumtegemea afanye vyema masomoni anaporudi shuleni.
Mm. Mm-hmm. True.
Yeah.
Yani unavyozungumza, ulivyozungumza,
Mm-hmm.
yani ninaifeel ama nahisi ya kwamba mpaka mwili umeweza kuniingia baridi, Tabitha.
Jamani.
Ni vitu ambavyo vinagusa moyo na ni vitu ambavyo vinaumiza.
Mm.
Manake kama nilivyokuwa nasikia sauti yangu msikilizaji hapo nje, nilikuwa nimechangamka sana.
Mm-hmm. Kweli.
Nilikuwa nimechangamka sana, nilikuwa niko na vibe zote. Lakini baada ya kupata hayo maelezo kutoka kwake Kasichana,
Mm.
inasikitisha, inasikitisha sana msikilizaji.
Sasa hapo nimegusia tu physical violence.
The physical violence. Mm-hmm.
Hatujazungumzia sexual, hatujazungumzia emotional abuse.
So those are forms of gender-based violence.
Hizo ni forms, kuna forms za GBV imejigawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Let's talk about the forms of gender-based violence.
Forms ni kama hizo nimetangulia kukuambia.
Mm-hmm.
Kuna physical abuse, ni hiyo mtoto umempiga, umemwagilia frustrations zako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna sexual, kuna watu na cases zinakuja za watoto kubakwa, inabidi uhusishe ministry husika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuko na emotional abuse.
Mm-hmm.
Unajua si mtoto tu akiona wazazi wake wana changamoto tu, yeye mwenyewe anapata akili yake haijakaa sawa.
Naam. The mental health of a child is damaged.
Na damage kabisa mental health ya mtoto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna financial controls, hizo constraints tu.
Mm-hmm.
Mtoto ni mtu wa kuchekesha sana.
Naam.
Unajua sijui watoto kama huwa wanajua wanatoka sehemu tofauti ama hawajui, sababu unaweza pata conversation na mtoto iko like yupo na mwenzake amefanyiwa party shuleni, na yeye pia anataka kufanya party shuleni, haelewi.
Mm. Mm-hmm.
Mtoto huko amekuja na seti na kila kitu huko ndani, wewe umemchukulia seti ambayo nanio na nanio na nanio wa nanio ndo wametumia.
Mm. Wametumia.
Mtoto anahisi jamani, jamani, mamangu anafanya nini hivi?
Mm. Mm.
Lakini pia hiyo kwa mtoto inamsumbua kichwa chake, hakai sawa darasani.
Yeah. True.
Ndio.
Msikilizaji, kama unavyosikia kutoka kwake Kasichana ni kwamba anajaribu tu kufafanua ama anafafanua kuhusiana na zile athari ama ile maana halisi ya dhulma za kijinsia.
Mm-hmm.
Maanake unaweza kuwa uko hapo nje unatusikiliza, lakini labda ama pengine masuala kama hayo kwa unakumbana nayo ama ulikuwa ukikumbana nayo.
Mm-hmm.
Wajua kuna wengine mpaka tunavyozungumza kwa hivi sasa wanaona tu kama ni mazoea, wanaona tu kama pengine wakipigwa na bwana ama wakipigwa na mke wake, wanaona tu ni mambo tu ya kawaida, ama pengine akidhulumiwa yeye kwake anaona tu ni sawa, si mimi ni mwanamke, ni hatua gani ambayo mimi napaswa kufanya, nifanye nini na mimi ni mwanamke?
Mm. Mm. Ni sawa. Mm. Mm.
Yani anaona kwamba yani yeye yuko pale, yuko tu kwa sababu ya kwamba yeye yuko pale kama mwanamke, na anaona kwamba akishapigwa yani ni jambo tu la kawaida.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kupigwa kwake yeye haoni kama pengine ni tatizo.
Mm.
Lakini kwa hivi sasa msikilizaji, tungetaka tu kuambia kwamba endapo utakuwa unapitia madhila kama hii, madhila kama haya, ukaweze kuwa unafahamu ya kwamba hizo vitu tunavyozungumzia ama hizi vitu ambavyo tunazungumzia ama zile vitu ambavyo wewe wapitia ambazo zinahusu sana swala zima la dhulma za kijinsia, haupaswi kuzipitia.
Mm.
Manake tunavyojua kwamba sisi kama wanadamu inatakikana tuwe tunaishi tu kwa amani na wala sio kudhulumiana na wala sio kuumizana tu moyo.
Unajua siku hizi people know their rights. Watu wamekuja wakagundua organizations, yeah, organizations are there, wanahamasisha jamii.
Yeah, people are empowered. Yeah.
Kwa hivyo this information is out there.
Yes.
We don't expect kwamba tutakuwa tunaishi kama yale maisha ya nyuma ya kwamba tumekandamizwa na hatufahamu our rights. Alafu katika swala lingine labda Kasichana, when I bring it to the table is that a child will always imitate what they see from their parents.
Of course. Yeah, adaptability.
Yeah, because we normally assume that a parent should teach. Yes, which is important. A parent should teach, but these kids also see, wanaangalia wazazi wetu wanafanya nini.
They learn.
Yeah, They learn from that and they normally, yani wataiga kutoka kule. Kwa hivyo we have this child in school, and this child in school yuko katika a household where ana experience the parents always fighting. So unajua huyu mtoto atakuwa anaona kwamba if there is any issue, you have to solve it with a fight.
Fight. Amenormalize hiyo.
Yeah. Kwa hivyo huyu mtoto anapokuwa shuleni anakuwa a very difficult child.
A rigid.
Anakuwa very difficult child. I don't know how a teacher should, ama how teachers handle difficult child in this kind of situation. How should teachers handle difficult children as a result of gender based violence at home?
Well, thank you so much, Tabitha. Allow me to say it is not my profession or my place to say how teachers should conduct rigid students. But I believe in my only take will be, first we need to understand the background of that particular child. That way you will understand the reasons behind his behaviors and how you can go about changing and implementing new behaviors that maybe if he can, like if you were to involve other people to come assist, maybe the ministry and all that stuff, you first need to know the background, and then maybe you can run some mentorship programs. There's help out here. There's help out here. There are people who are here to particularly give a hand to such cases when you follow the right criteria and procedure. Yeah.
Kwa sababu unajua wakati mwingi the teachers spend time wakimpiga mtoto nini, but kweli the issue is at home. Na hayo ndo mambo hatuja discover right now. Unajua kitambo kulikuwa na the issue ya mzazi anaitwa shuleni. Hata tulikuwa tunashuhudia mzazi akimchapa mtoto wake shuleni. But a child cannot be difficult. I don't believe a child can be difficult out of nowhere.
I think me and you share the same sentiment. Except allow me to take you back to the point that you've said teachers, I think as of now, teachers no longer implement such punishments. But a teacher might just lose interest in teaching that particular child and not even giving an mm about it. So if they like know the background of that particular child, that like you doing that kadogo research would really help you understand hizi vitu zinafanyika from what angle in depth. That way it can be easy for you to offer a hand. Just that.
Labda pengine nikaweze kukuregesha nyuma kidogo, Tina, umeweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la umaskini na swala zima la anger ama zile hasira, ya kwamba endapo mtu akikosa fedha ama akikosa kipato, huwa sana sana linaweza kuchangia katika swala zima la dhulma za kijinsia ama GBV.
Naam.
Hivi Tina, unahisi ya kwamba endapo yule mzee pale nje anakusikiza, ametafuta fedha amekosa, na labda pengine ni hao watu wa hasira, amefika pale nyumbani, ni njia gani mwafaka ambayo unaweza kumwambia kwamba hii ndio njia peke yake ambayo inaweza kutumika katika kusolve masuala kama haya?
Anger management. Sawa sawa. Alafu umeniita Tina mara mbili.
I'm so sorry. Unajua nimezoea kile kipindi cha Dayo Breakfast. Sasa niko na mwenzangu ambaye anaitwa Christine. Sasa mimi napenda kumwita Tina.
Okay. Sawa, haina shida. Naitwa Kasichana.
Kasichana.
Anger management issue, niruhusu tena niseme kwamba mimi si mledi wa uelekezaji wa jinsi mtu anaweza unajua anger ni kitu kingine ambacho anger ni kama ajali. Hauwezi kinga, you cannot say this is how it should go. Sababu inakuwa triggered. Na huwezi jua huyo mtu amenyamazia swala. First ndio mtu awe na hasira, huwezi jua amepitia tatizo hilo kwa muda gani. Ha? Je, amejaribu njia ngapi akakwama, unapata? Ndio afikie huko. Ila basi kuna njia ya kukata nini mti Sijui kwenye mizizi, sijui kuna msemo wa Kiswahili unakaa hivyo.
Mhm.
Ningetilia mkazo tu watu kukua capacitated, ndio sote tuweze kuweza kuleta kitu kwenye meza, tusimtegemee, kwa sababu pia wazee wetu huko waendako wameenda kupambana, ekonomi ya Kenya imekuwa ngumu, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo sisi kama pia wanawake tuko na role ya kucheza pale.
Aha.
Ukiwa una skills hizi mbili tatu unaziput into practice ili uweze kusaidia hapa na pale.
Aha.
That way nafikiri tutapunguza kama swala zima hilo la, kwa sababu unazungumzia swala la provision, providing, Swala hilo lote tutakuwa sote tumelikabili, unaona.
Mhm. Mhm.
Ila sasa tumzungumzie yule mtoto, sababu ndio kitu kilichotuleta hapa.
Naam.
Mtoto ikiwa sote tunaweza kuprovide, tunapunguza kupigana na kuteta,
Mhm.
Mhm.
Naam.
kunaisha kabisa.
Mhm.
Tunampatia mtoto furaha na faraja.
Mhm.
Mtoto pia akiwa kule nyumbani, there are cases that mtoto anataka tu kubakia shuleni,
Mhm.
Mhm.
sababu kule anacheza, anafurahia, maanake akija nyumbani watu wanapigana.
Naam. Mm.
Ila sasa unaona tumekata shina la mzozo, mtoto anapata amani.
Mm. Yeah.
Mtoto anataka tu kuja nyumbani kwa wazazi wake, ambapo pia mnampatia mtoto atmosphere nzuri, parenthood, malezi mazuri.
Mhm. Mhm. Mm.
Mtoto pia mnampatia pia muda wa yeye kujisomea nyumbani.
Mhm.
Aya, anapofika shuleni tunaona matokeo mazuri, sababu hiyo ndio sababu kina au mwafaka ambao tunampeleka mtoto wetu shuleni, aweze kujipatia foundation nzuri na yeye pia aishi maisha mazuri mbeleni, sivyo?
Mm. Mhm. Naam.
Naam.
So unajua kuna yule mtoto ambao kweli they are already affected by the gender based violence.
Yes.
And you as an organization mtamsaidiaje huyu mtoto ambaye now we're looking for solutions? Sasa you as an organization, how can you help a child whose well-being is affected, their academic performance and their social life? How can you help this kid that is affected by gender based violence?
Sawa, as whatever we do Elimu Care, we like as an organization, on organization based,
Mm. Mm-hmm.
we first assess
Mm-hmm.
like huyu mtoto ako stage gani, ni ako affected aje, ana experience trauma, ako depressed, ako na difficult, kuna nyingine iko tuna difficulties za concentration hapo shuleni.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kuna nyingine tu inamchapa self esteem. Unajua tuna assess kupata hizo vitu zote.
Mm.
Mhm.
Mm-hmm.
Tukishajua huyu mtoto ako hapa na hapa na hapa, tunasema further effects ambazo ana experience ni nini?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Poor grades, behavioral change, ameanza kuwa mwizi, ameanza kupiga watu, nini nini.
Yeah. Mm.
Hizo vitu zote ni stage 1 ya accessing.
Mm. Mm.
Tukishapata kwamba ni hapa kwa sababu sisi as an organization inahitaji profession kudeal na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama counselor deal na depression na trauma counseling nini nini.
Mm. Mm.
So we have people we've partnered with in our organization.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tunawa involve partners kama counselors, ama pia tuna advise mwalimu, kwa sababu tukiwa in school programs, consent yote inatoka kwa mwalimu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, true.
All in school programs.
Mm-hmm.
Sasa tena za GBV ambapo parent ndo mhusika mkuu, basi consent yote itatoka kwa nani? Kwa mwalimu.
Mm. Mm-hmm.
Kunazo counseling programs za bure za county, ni vile nakosa hotlines zao, but allow me to resend it to you so that you attach it kwa this feed.
Mm-hmm. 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 Yeah.
So you can particularly call for daily, mkuwe na daily counseling kwa mtoto ili kumsaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama ni partners wame come in, wanaingia pia kumcounsel, kumfanyia hiyo counseling ya kama ni depression and trauma ama ya behavioral counseling, depending on the data ambayo sisi kama elimu tumewapatia.
Mm-hmm. Mm.
Kasichana, kuna baadhi ya watoto ama kuna baadhi ya wanafunzi ambao wakati mwingine huwa wanapata dhulma za kimapenzi kutoka kwa wazazi wao, na kwa sababu ya ule uoga hawajui namna ya kujiexpress mpaka wapate huu usaidizi ambao unazungumzia.
Naam. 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 Naam.
Wewe kama tunaweza, acha tu nikuweke tu jina la mtaalamu, unaweza kulizungumzia vipi swala kama hili, ama ni jinsi gani huyu mtoto anaweza mnaweza kumshauri mpaka akafunguka na akapata usaidizi? Manake pia inamuumiza feelings zake, inamuumiza hisia zake, mpaka hiyo pia huenda ikachangia masomo kufanya nini, kurudi nyuma.
Haya, asante, swali zuri. Kuna kila kudeal na kila kitu kina stages. Kwanza, stage ya kwanza ni observation stage, ambapo wewe kama tuseme kama mimi na Tabitha tumezoeana, tunaishi pamoja. Tabitha akichange behavior, nitamuona, nitajua.
Yes.
Same case na walimu na wanafunzi wao darasani. I tell you, go, just practically do it. Go to any school. Kamuulize, hebu hapa niambie, tuseme mtoto wako mchangamfu hapa ni nani? Anakupatia orodha. Ah, wa kwanza basi ni Tabitha, wa pili Harrison, anakupatia orodha. Sasa siku hiyo ambapo kuna mtoto umemwona hajakaa sawa, hiyo ndio una observe sasa. Ukisha observe, observation stage inaweza take muda mwingi ndio ukuwe sure ni nini unafanya. Stage ya pili utaingia engaging stage. Sasa unamuengage huyo mwanafunzi wako. Unamhojihoji tu vijihojihoji vijiwili vitatu, sababu nataka ujue hiyo ni mada kwanza, mada ya kunyanyaswa na caregiver wako ni mada ambayo imekuwa ngumu ngumu sana kwa community, ngumu watu tuyamalize kwa kinyumbani, ndio ukuanga mwisho wa hayo.
Ni kitu gani chamsumbua?
Ni cases kidogo sana huwa zina make it kufikia kotini.
Ambazo wafikia.
Sasa aha, sawa sawa Tabitha. Ukisha ninio, pole niko pole pole, I know. Ukishamaliza kumengage yule mtoto, sasa unaweza kujua fika hii ndio kitu inamfanyikia. Ukishamaliza hapo unahusisha sasa, tuseme in a school setup, unahusisha management, mwalimu mhusika wa counseling, nini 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 nini, unawaita kikao sote kwa pamoja wanaamua ni nini wanachofanya, wana engage ministry, wana engage chief. Unajua kuna hierarchy, sawa, ambayo lazima ifuatwe ndio. Alafu wakisha engage ministry tunapeleka kotini nini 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 nini, wahusika watachukua kule. Kama ile Mukea, hatuna nguvu za kwamba tuchukue kesi ya kama hiyo.
Labda pengine tukimalizia malizia, maanake naona pia muda unazidi kuyoyoma msikilizaji pale, lakini kuna yule ambayo anaweza kuwa amekusikia, swali tu la mwisho, kuna yule ambaye amekuwa amekusikiliza pale nje na hajui hizo vitu anapitia, lakini hajui ni wapi kwa kuwapata, ataweza kuwapata namna gani?
Naam. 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 Elimu Care.
Elimu Care mwapatikana vipi?
Elimu Care sisi tunapatikana kwa nambari ya simu. Kwanza utufate Facebook, Twitter, wapi, social media zote hapo @ElimuCare, utatupata pale. Alafu tunapatikana kwa nambari ya simu 0769676120, 0769676120. Alafu pia ofisi zetu zinapatikana pale maeneo ya Masters. Ukitupigia tutakuelezea ni wapi utaweza kutupata. Asanteni.
Asante sana Kasichana kwa that information and I hope it is very educative na itamsaidia msikilizaji pia, yule ambaye labda anapitia maswala haya sasa hivi. Kwa hivyo Kazungu, mi sina mengi ya kusema kwa sababu naona we just have 1 minute to go, na mi napenda tu kusema msikilizaji, nashukuru tena sana na sana siku zote kwa kutupatia sikio lako. Mimi zidi kuniita Tabitha Mong'are.
Msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada ila kutamatisha kipindi chetu cha Education Hub. Topic ama mada yetu ya leo imekuwa ni mada nyingine nzuri sana ambayo inahitaji kuchimbwa kwa undani zaidi, na usishangae kwa nini labda pengine tumekata haraka. Si kwamba tumekata haraka, lakini kwamba mambo ni